Kwa ibada zetu, wale wako pale nyumbani, neema ya Mungu na ikatoshe. Leo tunavunja madhabahu ya familia kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ambayo inahangaisha familia na misingi ya familia ndio roho ambayo tutakuwa tukabiliana nazo kwa jina la Yesu Kristo, na amani ya Mungu itatosha katika maisha ya kila mmoja. Tukianzia hapo Lamentation chapter 5 verse 1. Lamentation ni kitabu cha maombolezo, wale mnatumia Biblia za Kiswahili. Maombolezo.
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata,
E Bwana, kumbuka aliyotupata,
utazame na kuiona aibu yetu.
utazame na kuiona aibu yetu. Mungu, kumbuka aliyotupata, utazame na ukaone aibu ambayo tunapitia.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya
mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Yani urithi wetu, vitu zetu zote zimekuwa mali ya wageni. Kazi zetu zote zimechukuliwa na wageni. Baraka zetu zote zimechukuliwa na wageni. Twende kazi.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane.
Ehe. Huyu mtoto atolewe hapa.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Huyu mtoto atolewe hapa. Kamera inaona hizi vitu. Ehe.
kuni zetu twauziwa.
Rudia tena.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Ehe.
Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote.
Tumechoka tusipate raha yote.
Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako,
Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Watoto watulizi ni mapepo zimeanza kufanya kazi tena linaanza sasa. Ehe.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumechukua maovu yao. Unaona hiyo story hapo vile inaendelea? Kuni zetu uziwa, nyumba zetu zimekuwa nyumba za makafiri, mali yetu imekuwa. Bwana, tazama yale ambayo ametupata. Tazama na kuona aibu yetu. Mimi nataka nizungumze na mtu mwenye ataelewa mafundisho, ataelewa chenye nazungumzia, ili wewe ukaweze kuelewa na ujue nini ambao kikulacho kinguoni mwako, na ukaweze kuelewa nini ambayo inakulanga familia yako na nini ambayo inakulanga kizazi. Hizo ndio roho nataka tukue tukipambana nazo, na Mungu atusaidie tukue na time, atufungulie mlango wa deliverance ili tuweze kufunguka. Sema amen. Na nilikupeanga mfano hapa na familia yenye nimetoka, na nilikuelezea mambo mengi pale, wale mshasikiza ushuhuda wangu. Ni madhabahu machafu na madhabahu ya kifamilia. Baba zetu waliasi, nasi tukachukua maovu yao. Baba zetu ni wale mababu ambao walitutangulianga, na misingi ya familia ambao walipatana katika hiyo boma ambao ulizaliwa ilikuwa ni misingi aina gani? Na unapata katika familia zingine watu umalizia na shida, umalizia na taabu. Kuna familia zingine ambako hata hawezi kusurvive mifugo, watu wanga wanakufa, mara wamevamiwa na nyuki, wengine wana miskari, wengine wanajinyonga, wengine wanaishanga hivyo tu. Unapata jamii iko hivyo, hawezi wakafunga. Sasa ukienda kwa zizi kule nyumbani za watu wengine, utapata mali ilishanga huko. Yaani hakuna chochote. Unapata wengine hawaolewi na hawaoi, na wengine hawana kazi, na wakipata kazi wezi ikakaa. Na nikawa nikisema asubuhi, napata ile misingi ya familia ni ya kwamba babu walikuanga wanamwaga kitu chini ya kwamba unaweza makunde lebau, yani ya kwamba kunde lebau, Yani na nyinyi sasa muweze kukunywa na sisi hapo, wanamwaga kadogo. Na hiyo ni vitu ambao zilikuanga. Nasikia katika hata utamaduni wa siku hizi hata sasa hii kuna wengine ambao bado wanafanyanga hivyo. Na unapata zile ni miungu ambayo ilikuwa inafanya nini? Isaiah 46 verse 1 nasoma hapo. Ni miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa. Na wakati hao wazee waliondoka na wakaenda, na hakujaitokea mtu ambaye aliokokanga kwa hiyo familia. Hakujaitokea mtu ambaye ashaijua Mungu, na hakuna mchungaji ama mtumishi wa Mungu ashaikanyanga katika hiyo boma. Unapata ile miungu sasa, kwa sababu ilikuwanga inafanywa hivi na hivi na hivi, familia inaanza kuteseka.
Mnaanza kuteseka na magonjwa. Ukipata pesa unakusanya zinaingia kwa magonjwa na madeni. Unapata ya kwamba unawekewa maloni zingine ambazo hujui. Mambo inaishanga hivyo. Maneno ya utukuka Nairobi ni kutaabika na kuhangaika. Inasema ni 46 verse 1 Isaiah. Enda haraka haraka. Isaiah 46 verse 1.
Beli anaanguka chini.
Beli anaanguka chini.
Nebo anainama.
Nebo anainama.
Sanamu zao ziko juu ya wanyama na juu ya ng'ombe. Vitu vile mlivyokuwa mkivichukua huku na huku vimekuwa mzigo, mzigo wa kumlemea mnyama aliyechoka.
Sindule mwendio kwa kuona kusethiwe sehemu hiyo mwito. Na unapata mganga anakujanga kwa boma na kuwekea kinga. Anakuambia hii kitu sasa basi itakuwa inakukinga boma yako. Na mna agree hapo, na unampatia 7,000, unampatia mbuzi, unampatia kitu pale. But kutoka hapo hata kuambia after 6 months, after hii na hii utakuwa ukifanya na hii. Hivyo mnaachania hapo. Basi mifugo inaanza kukufa. Vitu zitaanza kutendeka hivyo. Maana nasema vitu vile mlikuwa mkichukua huku na huku basi zimelemea wanyama. Wanyama wanakufa. Ajali. Vitu zinaenda vile hujui. Mimi nimekutana na watu mashuhuri wako na pesa, wamefungwa na madhabahu ya kifamilia. Kuna madhabahu aina mbili. Kuna madhabahu ya kigeni ambayo ilizungumzwa na Musa. Madhabahu ya kigeni ni madhabahu ambayo utawekewa na jirani yako. Ni madhabahu ambayo utawekewa na mtu anakuletea majini kwako. Na kuna ile madhabahu ambayo ni strong ya kutoka misingi ya familia, nziawa na nziawa. Na nilikuwa nasema hapa asubuhi ya kwamba kama ushaizaliwa familia na ukapatanga kulikuanga na ufukara, ninakwambia kujitoa hapo, utahitaji ukuwe na madhabahu mengine ambayo iko strong. Maana ile anga umetoka ni anga ambayo haijai kubali ng'ombe akae hapo. Ulitokanga kwenye anga haijai kubali simiti yaonekane kwa hiyo nyumba kukwange na matope. Ulitokanga kwenye anga ambayo haijai ruhusu mtu apate mshahara wa 15,000, ni mshahara kutoka 6,000, 4,000, ama kibarua ya kila siku ya 200. Na ukazaliwa kwenye hiyo anga. Sasa nataka uelewe kwamba zile miungu zitakuwa kinyume na roho yoyote ambayo itainuka pale inakaa ya kufanikiwa na itakuwa ikikufunga. Nakwambia kuna nyumba moja ya babu ambayo ilikuanga nyumbani na ilikuanga na harufu nyingine, ilikuwa harufu nyingine si nzuri sana ya uzee, maana huyu babu alikufanga hivyo tu. Siku moja nikiwa Nairobi kwa nyumba nyingine ilikuwa nakaa ya mabati, vile nilianza maisha, nilisikia hiyo harufu ikikuja ikaingia kwa nyumba. Nikapiga mahesabu hiyo harufu imetoka wapi? Nikakumbuka kuna nyumba fulani ilikuwa inanuka hivyo. Harufu ikikuja ikaingia kwa nyumba tu. Nikakumbuka. Hiyo inakuletea stagnation, inakufunga. Na nikasema kwamba kama kutakuwa na madhabahu ambayo katika ule ukoo umetoka, unajua ni sawa, watu wataamini ya kwamba ukishaokoka ni hivyo, ukishaokoka ati baba sio mambo hufai kufundishwa, ati ushapata Yesu Kristo, haki unajidanganya. Acha nikwambie ukweli. Yesu alikuwa anawaambia ufalme wa mbinguni umekaribia. Basi na akishawafundisha anasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. After Jordani alienda miji na vijiji akihubiri hiyo injili. Na after kutoka hapo anawafuata wale wamefungwa. Ndio walimkubali, lakini ona alichukua watu wengine ili wakomboe kutokana na hizo vitu. Yesu hakuacha hivyo. Na usidanganye na mtu akwambia kwamba ati ushapata Yesu Kristo ati ni hivyo. Mwenzangu utagongwa. Yes. Utagongwa na utagongwa na utagongwa. Hii madhabahu ya boma itakangi mchezo. Hata uende London na bado hiyo madhabahu itakudai. Maana ile anga bado inakufuata, itakufuata, itakufuata. Maana hiyo anga umetoka haiwezi allow gari kuku hapo. Haiwezi allow ng'ombe hapo. Haiwezi allow mtu mwenye mshahara hapo. Ati mtu anataka kuleta kamwangaza hapo, itakupiga, itakupiga kwa njia zote. Maana ni miungu ambayo iliwekwa misingi ya familia ilikuwa hivyo. Kuna nyumba zingine hazikuwa zinahakishwa hata magana ya kizinga. Alafu elewa kwamba hizo madhabahu hao watu walikufanga kitambo na wakaenda zao. Wewe una expect huyo mwenye alikuanga anamwagiwa chai aliendanga wapi? Na hakuna mtu alikuja kumuua, na hakuna pastor alikuja ku break hiyo maagano. Huyo mwenye alikuwa, unajua sisi tumezaliwa Kitui. Na Kitui tumeona mambo mengi. Mambo mengi tumeona huko. Huyo mwenye alikuwa anamwagiwa hiyo karubu alienda wapi?
Na hakuna pasta alikuja akagonga hiyo kitu. Alienda wapi? Bado hiyo roho bado iko hapo. Anaonanga ng'ombe zinakufa ovyo ovyo, mifugo haiwezi kafaulu hapo. Kuku haziwezi kafaulu hapo. Na ukipata pesa utapata pesa kuhangaika, madeni itakufuata na utapigwa simu za kwamba mama amengojeka wakati umeplan kufanya kitu. Maana imesema baba zetu walitenda dhambi na wako, na sisi tukachukua maovu yao. Yesu after kuambia tubuni ufalme wa mbinguni umekaribia, basi alikuwa anawafuata hao watu ama wanaletwa kwake, anawatoa hizo mapepo, analeta deliverance after kuwaombea wokovu wampokee, anawafungua kutokana na hizo vitu. Soma kitabu cha Matthew, kutoka Matthew mpaka hapo John, utaona injili ya Yesu Kristo vile ilikuwa inaenda. After kuambia ufalme huu umekaribia, basi deliverance ilikuwa inaanzia hapo. Pepo zilikuwa zinaanzia kupiga duru hapo kwa hapo. Na leo ndio nakuombea ukafunguliwe kutokana na hizo matabia za mashosho na maango kwa jina la Yesu Kristo. Na itakuwa ni aibu sana ya kwamba kale kanjia ango yangu alipitianga, kale kanjia mama yangu alipitianga, baba yangu alipitianga, mimi nianze kupitia kwa barabara, itakuwa ni aibu. Yes. Na unasikia mnaanza kutungua mama China. Muzuzu maeka, andwa muzuzu maeka. Andwa muzuzu maeka akwata. Maana hiyo ni madhabahu ya kishirikina na uganga, na hizo ndio vitu mimi nachukia katika maisha yangu. Na siwezi allow katika wokovu na kumjua Yesu kutoka pale ujanani na hadi kufika hapo ya kwamba nifanane na mtu ambaye anaitanishwa na ukoo wangu. Wacha wewe uende kivyako kwa jina la Yesu Kristo. Wacha ujenge nyumba kivyako kwa jina la Yesu Kristo. Wacha uingishe gari hapo kwa jina la Yesu kivyako. Mambo yako ikuange tu kivyako by power, by fire. Ya kwamba Yesu Kristo akakung'oa mizizi ya hiyo familia, wewe ukuwe mtu mwingine tofauti. Wale aliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wale ambao wamezaliwa si kwa sababu ya babu, si kwa sababu ya nyanya. Wale wamezaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio nasema. Tuko pamoja. Sasa na maisha sasa, maisha yameanza kurudi normal. Mwaka ule odhela utena kitu ndio tulikuwa na nena. Acha mwaka ishe kama una kitu tuonana. Na tumefika hapa 31 kama tuna kitu. Itabidi tukuchangie ukue nayo ndio sasa tukufungulie hiyo anga. Tukaweka msango tu usange ndio ukue na hiyo kitu sasa. Brayo unasikia hapa. Aishi hapa bila kazi ama bila biashara. Yes. Maana hizi ndio vitu zinasumbua watu katika maisha. Na laana zingine zinakaa mbaya kabisa. Zile watu wengine ina kilume musi. Hizo takataka za ujinga ujinga za ambao wao kazaliwa hapo. Wao na hizo utatoboa hii maisha aje kama utakutana na mtu ako strong akufungue. Imefika sasa tutaenda hapo kutoka 34:13 Exodus 34 verse 13. Kuna mtu leo atatoka hapa akiwa free kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu atatoka hapa akiwa amefunguliwa. Hautafanana na mama yako, hautafanana na dada yako, utamalizia na utajiri mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Utamalizia kwa njia ya amani. Sema amen. Inasema aje 34:13 Exodus?
Bali utabomoa madhabahu zao
Bali utabomoa madhabahu zao
na kuvunja-vunja nguzo zao
na kuvunja-vunja nguzo zao
na kuyakata-kata masheraha yao.
na kukatakata maashera yao. Unaona aje hiyo? Na hiyo ndio wakati tutafanya leo. Tutavunja madhabahu ya ufukara, madhabahu ya umasikini, madhabahu yote ambayo inasababisha kuleta rejection itavunjika leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama uko ndani ya nyumba hii na unasikia ujumbe huu, already zimeanza kutingika, already zimeanza kukasirika huko ushago, already zimeanza kushikwa na woga, hautamalizia kama hao watu. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, umalizie na utajiri, umalizie na kazi nzuri, umalizie na mali, umalizie na pesa, umalizie na mshahara mzuri kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi siwezi kubali hiyo. Nilipatanga umasikini mwingi sana kwetu.
Na nikapigana hiyo pepo miaka 7. Anadhani na mbumela neza na ngomela neza. Yeah. Nikapigana 7 years. Wewe unaona aje uko Nairobi na harufu ya nyumba ya babu inakufuata mpaka inaingia kwa nyumba. Unasikia hiyo ni harufu. Yaani uchano nunga. Unasikia hiyo pepo itachomeka leo kwa jina la Yesu Kristo. Mali misingi yake imeanzia itakatikia hapo. Yes. Ni wakasomesha nasio. Wewe ndio usomesha watoto wao. Wewe ndio utapeana hiyo bursary sasa utakuwa unapeana wewe mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama hutakuwa supervisor utakuwa kwa supervisor. Tutanyamazisha hizo miungu ambazo zinatuona tukiwa Nairobi, tukiwa mahali popote, tutaiziba macho. Haitakuwa inafuata anga yako kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Wacha babu na matabiko yake aende kuzimu, ni ya kwamba alifanya dhambi kivyake. Kutoka leo hautabeba dhambi ya mtu mwingine. Yeye ndiye alifanya makosa peke yake. Biblia inasema ya kwamba wawili atakuwa amelala, mmoja ataachwa. Sasa imaanisha ati babu ulifanya na hii na mimi nichukue mzigo wake, atabeba peke yake. Na wewe utaenda kivyako. Sema amen. Wakama nachukia ufukara. Usurvive na mbao. Hiyo maisha gani usurvive na 100? Hapa kuna watu wanafanyanga budget ya chakula ya 100. Ni kweli ama si kweli mzee? Unafanyanga budget ya 100. Ni bobe breakfast, ni bobe lunch, ni bobe supper. Waambie hapa na mimi unamaliza maliza wapi? Eh? Yes. Ukienda ushago pia wanapiga hiyo budget. Nyene zimbeza zivo. Mimi najua hivyo. Huwezi tangaza niambia kuna pesa. Wacha hata jui wake kabisa, lakini ziko. Ziko kwa mifuko ya watu, mabrani. Si usiye mifuko ya watu. Wewe jitabirianga unaambianga watu hakuna pesa. Utakaa hivyo tu utapata. Semanga ziko. Eh? Wewe nyumbani ukapata familia zingine uone vile kuna kata Ukambani huko. Kama huko kote hata kwa kwenu Brayo. Ukapata tu miji tunakaa kuna mboma nyingine inaenda huko Ngolone ka Ngundo. Eh? Nikapata familia wamehamisha mbuzi na ng'ombe na kila kitu, wameacha boma wameenda. Eh? Ni vitu zingine ambazo vitu zingine zinakaa tu vibaya karo, unaelewa. Hii madhabahu ya familia ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nataka nikutenganishe na hiyo roho. Nikutenganishe. Mimi kuna pasta alinisaidianga. Niliingia kwa ofisi yake na akanisaidia miaka ya huko nyuma kitambo. Eh? Na mimi nikapata nguvu za kusaidia wengine. Wacha madhabahu ikuachilie leo by power by fire. Nahumu chapter 3 verse 1 to 4. Kuna kitabu inaitwa Nahumu. Eh? Nahumu chapter 3 verse 1 to 4. Wale tunasaidiana kazi mkue randa hapa, deliverance itakuwa inawaka moto hapa. Eh? Nataka tufanye hata hiyo Lucifer mimi namtamani leo nimuone. Lucifer wiba. Tukue area leo. Ndimokeanya hadi kula na hivi kwanza. Hawezi nifanyia kitu. Sijazaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, sijazaliwa kwa mapenzi ya mtu, nimezaliwa kwa mapenzi ya mtu. Si mimi niishie, ni Kristo anaishi. Mali yako no anaingie. Inasema nini? Chapter 3 verse 1 to 4 Nahumu.
Ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi,
Ole wake mji wa damu. Umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi. Hiyo ni vile njia kwenu sasa.
mateka hayaondoki.
Mateka yaondoke. Unapata kile kijiji tunakaa, yani ukifika nyumbani, nguvu ya mwana mzee yukila pwa mwana mbo imwe, niokole mbo moja, niko mwana namba imwe. Tunaona nyumbani. Nguvu mwana inatokea kwa duka, wai sasa Yesu ndoka. Eh? Wanakuja ile jina yuko shago. Yangu sisema hapa inakuwa mbaya. Eh? Watu wanatokeanga hapo, nguvu wanatokea. Mbao imwe. Watabanga mwana namba imwe. Imagine. Sasa wewe unatokanga hapo umevunja vunja hizo tu 50-50. Na tumbambao unapewa 30 20. Eh? Wale wake mateka aiondoki. Twende.
Kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wenye kuparapara, na magari ya vita yenye kurukaruka.
Eh. Ehe. Eh. Twende.
Mpanda farasi akipanda, na upanga ukimetameta na mkuki ukimutuka, na wingi waliowaua na chungu kubwa za mizoga, mizoga haina mwisho, wanajikwaa juu ya mizoga yao.
Ehe.
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, Auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi.
Mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi.
Nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako.
Naona aje? Ole wake mji ule. Mauchawi yamejaa kule na matambiko. Hizo nilizungumzia about village demons, zile mashetani ambazo zinaishi ushago, zile mashetani ambazo zinakalia kijiji cha kwenu. Maana kuna zile tabia za hapo za kwenu, ukifika hiyo shopping center unaonanga vile mikukai kumejaa huko. Unaona vile watu wamechapa. Ukifika huko yani wao hawataki pesa mingi, wanataka tu mbao imwe. Ndio anakuombanga tu kama ka 50. Na hiyo 50 si ataenda kukunywa soup, anapiga mkuka ya 30 ama ya 40 na bigiji na bolgam na sigara na kilaiko mkokoto. Hivyo tu inaishianga hiyo pesa hapo. Yeye hana haja na food. Ana haja na hizo steam sasa ziingie kwa akili. Ole wake mji ule wa damu. Hizo ni vitu Yesu alikuja kufungua watu wake watokane hizo vitu. Biblia inasema vizuri, si wale tumezaliwa, hatujazaliwa kwa mapenzi ya mtu, hatujazaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu mzee. So ujue kuzaliwa kwako haikuwa ni accident. No. Mungu alikuwa na mpango uzaliwe. Wale walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Si wale waliozaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Unaelewa? Yes. Si wale ambao ati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuko pamoja pale nje jameni? Nataka hiyo madhabahu ikuachilie. Judges chapter 6 verse 13 to 15. Usipitange Brayo vile naenda tu. Waamuzi chapter 6 verse 13 to 15. Sikia habari za mtu ambaye alitoka kwenye familia ya maskini, mtu ambaye alitoka kwenye jamii ya kudharauliwa na kuhangaika. Inasema nini? Chapter 6 verse 13 to 15.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Ijamu iwe pamoja na itu. Bwana wangu. Ikiwa Bwana u pamoja na sisi,
mbona mambo haya yote yametupata?
umasikini huu na matatizo yametokea wapi? Ango. Kama Bwana u pamoja nasi, mambo haya yametokea wapi? Najua watu sasa wanataka shortcut waende kwa Illuminati wapate pesa. Hati huko ndio kuna shortcut. Sasa ndiye pesa. Kwenda kujoin hizo mashetani na Illuminati ni kama vile unaonanga unaitianga kuku mahindi, utafute ile nzuri ukate ukate shingo upikie wageni. Sasa shetani anakuitianga hiyo pesa na hiyo BMW na hizo pesa, kumbe anakutamani wewe na ujui. Ona vile unaitianga kuku, unatafuta unashika. Kujoin wale mama Freemason, hivyo ndivyo sasa kuna kuanga. Yeye ana hiyo sasa, hiyo ndio mahindi anakuitia kama kuku. Baadaye wethia wimboka yake akoboka ngima sio kama mzele. Utakuwa kitoweo siku moja. Ni kweli kabisa. Maana siangalie tulisoma maandiko hapa. Wale ambao waliweza kuinamia sanamu, mwisho ni nini? Mauti, uharibifu, kila kitu. Kama Bwana uko pamoja na sisi, mbona mambo yote ametupata? Hiyo ni Gideoni. Twende.
Yako wapi matendo yake ya ajabu yaliyotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ehe.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Hiyo ni verse ngapi?
13.
Ehe.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Akamwambia aje? Enda ukakue governor, enda ukakue senator, enda ukaongoze. Unasikia vile aliambiwa? Huyu ni mtu alikuwa ameokoka, ni mtu alikuwa anamjua Yesu Kristo. Si Yesu alikuwa hata siku hizo, maana alikuwa mbinguni. Roho alikuwa hapa duniani. Enenda sasa ukakue governor, enenda sasa ukaongoze hawa watu.
Je, si mimi ninayekutuma?
Ehe.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Aje? Ni matongoezi hata ndwano. Wewe nikwambie sasa, enda MCA kwenu.
Tazama,
Kitheka utanipigia mahesabu hapa yani. Kwanza utaniambia ile salary MCA. Sasa unaota. Lakini na hapo nataka muelewe maandiko vizuri. Na muelewe vile neno linaenda vizuri. Sasa naambiwa enda ukaongoze. Kuongoza unajua ni kukuwa mfalme, ni kukuwa kiongozi. Kiongozi yeyote lazima akuwe na pesa. Kweli ama si kweli? Hakuna kiongozi masikini. Wewe ushamuona? Hakuna kiongozi yeyote ako na pesa, kiongozi yeyote anaishi vizuri. Sasa malaika anamwambia wewe enda ukaongoze. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo Bwana akutume leo. Ninakuombea Bwana akutume leo yeye mwenyewe sasa. Malaika wa Bwana akutangulie na akutume mwenyewe. Akasema nini?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Tazama, nitaenda kuongoza aje? Kwetu hatuna chochote na hatuna pesa yote. Wale adhimu munthi ukitaka kushika neno sijui. Unaona vile Gideoni anajibu mama malaika wa Bwana, nitaenda kuongoza aje? Na baba yangu ni Manase, ndekendo. Hana chochote na wananiambia nikakuwe kiongozi. Aje? Aje? Haya ni one on one na Gabrieli ama malaika wa siku hizo. Akiwa na upanga mkononi. One on one na malaika. Nyakati zile walikuwa na pia unaona ndio hao. Siku zile. Maana Yesu hakuwa amefunuliwa kwanza. Hivyo ndio alijibizwa na malaika. Mbona maondo amonde? Angalia maskini huu. Angalia matabiko haya. Maana jamaa alikuwa kwa mahali akipepeta ngao ya iki. Alipatango hapo chini ya mti. Wale mnajua iki yani akisiaga ngao na mawe kwenye mti wa mwaloni. Hapo ndio alipatikana huyu malaika. Akiwa amechapa, amevaa slippers, hana lolote. Ameacha baba yake kule ni makunguni zimejaa huko. Hakuna chochote huko. Ni mataabiko. Halafu nakuja kuniambia na utakuwa mfalme, lazima utafanya kitu. Haki. Yesu alipohubiria wale watu, aliwafanyia jambo, aliwafungua, aliwafufua, aliwekelea mikono, mapepo ikaenda. Mimi siwezi allow gospel iende hivyo. Lazima nikuhubirie Bwana Kitheka na tuipo menjo tutetia nguku. Tutafute ni nini hapo inaenda endanga hapo mbele kuna nini hapo? Sema amen. Tazama jamaa zangu ndio walio maskini. Na yeye ndiye alikuwa last born. Soma usikie.
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ehe. Meisha. Verse 25 and 26.
Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Ikawa usiku huo. Aje. Chukua sadaka uende sasa kule wamezaliwa. Ehe.
ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako.
Ukaanange mapepo yote na mashetani ambao baba zenu waliweka. Maana katika ukoo wa Manase na huyu mtu alikuwa na nyota. Unaona, unaweza kuwa na nyota nzuri hapa, lakini madhabahu ya nyumbani inakusonga. Unaweza kuwa wewe ni engineer, unaweza kuwa wewe ni msomi, unaweza kuwa wewe ni mfanyabiashara mzuri sana, unaweza kuwa wewe ni mtu, yaani ni mtu mzuri tu, uko na vitu za Mungu ziko ndani yako, lakini madhabahu ya familia itakukandamiza, hautafikia ile destiny, itavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakwambia hizo machupa zitapasuka. Lazima ufikie destiny yako. Lazima uone maisha yako vizuri. Hata kama ni babu aliweka, na kuambia itaanguka leo.
Amen.
Aki. Huyu mtu alikuwa ni kiongozi, alikuwa na nyota ndani yake. Ni mtu alikuwa president. Lakini angalia mazungumzo yake na malaika. Kuna mtu anaelewa kitu hapa? Angalia mazungumzo yake na malaika. Vile naenda. Enda kwa mfalme. Mbona malaika anamwambia fuata taratibu? Wakati Mungu alitaka kubariki Ibrahim hapo Genesis chapter 15 verses 5, alimwambia enda sasa, yeah? Ukanijengee madhabahu, nitafutie zi ng'ombe wa miaka 3, zi na hii na hii na hii, unijengee altar. Kutoka hapo akakuwa baba wa mataifa. Utuko tu ngaijizio ka utuko zaingi. Ghafla Mungu akamwambia sasa toka nje sasa, angalia hizi nyota vile zinakaa. No uitale. Anambia we, wacha hiyo mchezo. Siwezi hesabu hizi nyota. Ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Mungu anaendanga na taratibu zake. Kuna taratibu za Mungu.